So ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, tuko katika hapa maeneo ya sokoni katika kipindi chako cha Lifestyle. So endelea kuungana na sisi ili endelee kuburudika raha za Alobo Vibes TV. On the mic uko na mimi mtangazaji wako ambaye ni Tony Paul Kev and behind the camera uko na Boston. Siku ya leo tunataka tujue maisha ya hapa kambini kwetu Dzaleka about gisi wakimbizi tunavyoishi hapa. Tuna watu ambao tutaongea nao kwa sababu tujue maisha yetu ya hapa. So habari yako mama?
Muzuri kidogo baba.
Nitajua kwa majina unaitwa nani?
Mie naitwa Sikitu Furaha.
Mbo mama Sikitu Furaha, wewe ni mama wa familia aiza wewe unaishiaje?
Ndio, maisha ni magumu sana, kambini tunateseka, tuko namaliza miezi na miezi hatupokei.
Nimekuuliza kwanza, wewe ni mama wa familia, una familia ya watoto wangapi?
Oh, this.
Watoto 10. Una mume?
Nina mume.
Na mume wako anafanya kazi gani?
Hana kazi yoyote.
Alafu wewe?
Na mie sina kazi yoyote, ni kuvisha sombe basi.
Ya kufuatana na the weeks tunavyoishi hapa kambini, kweli hali ya kambi inakufurahisha?
Hapana, inifurahishi.
Kwa nini?
Bako natupatia franga budogo mwenye manake hatufikisha hata mwezi tuko nakula.
Je, kwa hii hela 6800 kwa watoto ambao uko nao kweli inazidi kukizi mahitaji yako ya familia?
Kuna njala, ni njala tu, ni njala kabisa.
Na unaweza kuambia wakubwa ambao wanakufuatilia muda kama nao live, unaweza kuambia kitu gani kufuatana na maisha ya wakimbizi hapa kambini?
Tutawaambia batusaidie makuta, batuongezee. Batuongezee, bako natupunja sana kumakuta huku Malawi.
Je, tukiangalia the way gisi ulikuwa unaishi nyumbani na gisi umekuja hapa Malawi, unaona maisha yako aje?
Maisha iko hivyo hivyo tu, iko shida. Iko shida kabisa, hatuna taraha, batupatie haki yetu ya mzuri.
Okay. So wandugu watazamaji wa Alobo Vibes TV, nadhani tuko na mama Sikitu hapa ambaye anaspana malalamiko yake kufuatana na maisha ambayo tunaishi hapa kambini kwetu Dzaleka. Na tumsikie tena mama mara nyingine. Je, kuna mtoto wako ambaye yuko hapa mmoja?
Umoya huyu ni mlemavu.
Anaitwa nani?
Joseph.
Joseph. Anasoma katika kituo cha walemavu.
Hapa hapa kwa walemavu ndio yuko nasomea.
Okay mama, tayari umeshagawahi kuitiwa kwenye UNHCR?
Hapana, tuyaitiwaga.
So, je, ikitokea leo wanataka wakusaidie, ni kitu gani ambacho wanataka wakusaidie?
Wanisaidie na mimi baniwewe kwenye nchi yenyewe bako na beba wengine.
So ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, nadhani tuko live kabisa hapa kambini kwetu Dzaleka, afu maeneo ya soko. Tukiangalia na mama wakina mama ambao wanafanya biashara vidogo vidogo kwa sababu ya kuangalia ni njia gani wanaweza kukidhi mahitaji yao kati ya eo na familia zao. Lakini wamama wanasema kuwa wanalama sana kwa sababu wanaishi maisha mabaya. Ndio maana wanaomba viongozi wa ambao wanaangalia kambi kabisa waangalie ni njia gani ambayo wanaweza kufanya kwa sababu ya kutatua matatizo ambayo wanaopitia ndani. Hela ambayo wanapata kutokea kwa WFP sio hela kabisa za kukidhi mahitaji za wakina mama. Sawa, ndugu mtazamaji, endelea kuungana sisi watu wa Alobo Vibes TV. Usahau kucomment na kulike page yetu na kusubscribe kwa sababu kuwa wa kwanza kujipatia update ambayo tunaenda kuzidondosha hapo. Shout out guys.